Wa 4 na show yangu pale Mlimani City. Kwa hiyo kama ambavyo tanyua mimi jamani, mwezi wa 4 na mimi na show yangu nafanya comedy special. Kwa ambao hamuelewi, comedy special ni album. Kama wanamuziki ambao wanakuwa na album yao, mimi kama comedian baada ya kuperform muda mrefu nataka sasa niwaonyeshe kwamba naweza kuperform lisali zima 1 hour kwenye stage. Kwa hiyo mwezi wa 4 jamani, mfike pale Mlimani City tarehe 27. Tashukuru sana. Asante KIREDIO kwa support ulionipa leo.
Shukrani sana. Hey, naangalia madeni mengine. Gigi, unataka kusema? Unataka cha kusema bwana wewe. Unataka Gigi aseme kitu? Gigi! Gigi, wewe una kitu cha Gigi? Chagua, unaongea unaonyesha. Wewe.
Yaani KIREDIO wao kuona washaona mpaka wamechoka. Labda tuongee nao tu. Nyie mko poa? Unajua Wanyamwezi wanaongelesha Kiswahili sana. You can't deal with this kind of university babies. If you know your body and you know your parents pay your school fees, yeah. Kuna wengi mnasoma afu tunakutana nyinyi kidembo, sio mnasoma nini? Haya, wale wanaohitimu mwaka jana alafu mwaka juzi nilikuwa nao element vipi? Mpo? Guys, I love you so much. Thank you Chidi for Marcus. Marcus kwa dada. Okay. What do you want me to sing? Just a cappella, yeah? Kwa ajili yenu mnaimba, tunaimba na nyinyi, I don't know. Unopapa wewe liko zake. We. Hey. Kama na wauzi, acha tu wauzi. Dawa iwachome, iwaingie. Oya, akiwa kulishi na kupishi. Mambo ya kipuzi na pesa zako. Sio chochote ni agiza kunywa baby, it's okay. They call me boss. So wajuksi ni siku zote, I love you.
Haya jamani. Deni la mwisho ni Mr. Mwanya, ana nyimbo yake mpya. Mwanya naye ni mwimbaji. Nyimbo ya kwanza aliweza vizuri sana. Sitaki kusema nyimbo ya pili ni mbaya, ila nilikuwa naye kwake. Ilivyoingia nyimbo yake aka next. Yaani yeye mwenyewe ajisikilize. Okay jamani, nina story kidogo hapa. Juzi ilikuwa last week kwa Jux. Kwa mara ya kwanza nilikutana na Diamond Platnumz. Nataka niwahadithie ilivyokuwa. Jamani, Diamond ndio msanii. Kwa sababu kukutana naye tu yenyewe ni mziki. Wewe au kunipeleka kwa Diamond wewe. Unajua wakati unataka kwenda kumfuata Diamond, unamuona Onesmo. Tena unamuona Onesmo ni mtu mkubwa. Sasa wewe labda situation ilivyokuwa, Diamond alikuwa anaongea kuhusu vijana wapambanaji. Akasema kwa mfano mdogo wangu kile, hebu KIREDIO njoo hapa. Yaani unajua ukishaitwa na bosi mwenyewe, yaani kuna namna unamuona Onesmo wewe. Hivi nikapata unataka kazi? Yaani unajiona kama wewe ni bosi. Sasa wewe niwaambie, unajua shida ni kwamba nilimfikia Diamond, aliniwekea mkono kwenye bega. Sasa kuna mahali unaweza ukajiona wewe ni mwanaume, una nguvu kabisa. Imagine. Kuna mahali unaweza ukajiona ni mwanaume, lakini kuna vitu ambavyo vinapotezaga wanaume kabisa. Pale nilikuwa ni KIREDIO, nilipokuja kuangalia ile video. Unajua mahali ambapo nilihisi wanaume wanapotea, mahali ambapo nimekaa na Diamond, mpenzi wangu ananipigia, maana ilikuwa ni usiku, naona aibu. Naanza kusema Diamond atanionaje? Namfanyia nini hivi? Mahali ambapo tulifika mbali zaidi, Zuchu alikuwa anapiga simu sana ili Diamond aende nyumbani. Nilikuwa nikiona simu za Zuchu, nasikia wivu. Nikasema naenda wapi mimi? Unajua Diamond alishika bega. Nilipotoka pale, kila mtu alikuwa anaangalia mabega yake, anafanyia nini? Yaani kila wewe hapo tunaona mbona unatumia mabega vibaya. Unajua Nimefika nyumbani, mpenzi wangu ananikaribisha akanikumbatia. Mikono ikakaa mabegani. Nikaona kama namchiti Diamond hivi. Ah! Hiyo ni Diamond. Juzi nimeona kwenye ndege, si ndio? Kwa mara ya kwanza nimepanda ndege. Sasa ngoja nikwambie, ukiwa unapanda ndege kwa mara ya kwanza usiende Zanzibar. Kwa sababu tumetoka airport, ndege ilifanya ha. Ilipoanza kwenda hivi, ndugu abiria, tunajiandaa kwa kushuka. Ndio kwa mara ya kwanza. Ah, ndio maana nikaamini point ya kwanza kifupi. Sawa. Ah, tawapigia story kidogo. Unajua stress za mtu anayesafiri na basi huwaga ni moja tu, mtakaa na nani? Hey, utakaa na nani? Mimi hapa kwa mara ya kwanza juzi nilikuwa naenda Moshi, nilikaa na pisi kali. Bahati mbaya nilikuwa kwa boyfriend wake. Kwa nilikuwa sina vya kuongea. Kwa hiyo sababu tulikuwa tuongeleshane. Tumeenda. Mimi nilikuwa naenda kumuona mwanangu. Mwanangu mmoja anaitwa Nation. Sasa tumechati na Nation, Nation akanitafuta na namba mpya Nation 14. Nikachati naye pale tukaondoka. Sasa huko njiani yule msichana simu yake ikazima. Ikabidi amtext boyfriend wake. Akaniomba simu. Namba amekariri kichwani. Akachati naye. Alipomaliza akafuta SMS zote. Akamrudishia mimi simu. Sasa mimi nimekaa, nikaona SMS inaingia. Oya, kwa ukifika tunaondoka tunaenda wapi? Namba ni 14. Mimi nikajua mwanangu Nation huyo. Kumbe yule msichana boyfriend wake mwenyewe namba yake ni 14. Nikasema okay, mimi sijui. Mimi nikamwambia mwanangu tukifika naenda kuona wapenzi wangu. Nikaanza kuharibu mahusiano ya watu bila kujua. Hii jamaa akashtuka. Una mpenzi huku Moshi? Sasa nikashangaa, mwanangu Nation anajua kama mimi na mpenzi. Nikamwambia mbona sio mmoja? Kumbe naendelea kuharibu. Akaniambia like seriously? Nikamjibu wewe si unanichukuliaga poa. Kumbe naendelea kuharibu bwana. Safari imeenda mbele kidogo. Demo kaniomba simu. Nikampatia. Bahati mbaya huo ndio muda ambao sasa mwanangu kabisa akatuma SMS. Oya, ukifika tunaenda wapi? Mwanangu huko akajibiwa loji. Unajua mwanangu pia anabaki anashangaa. Loji? Ikabidi aulize, loji? Akaambia ndio, kwani hujanimisi? Mwanangu kaanza kuona kiredio amepotea. Kwa mwanangu akasema, hebu sikia, fika kwanza. Mdada akamjazia, sawa, wewe hakikisha umekula umeshiba. Unajua mpaka nafika Moshi. Unajua ile mwanangu anaona mimi sielewi. Na mwanangu akanzuga, oya, kwa hiyo tunaenda sasa hivi au? Nikamwambia mwanangu au giza ndo lizuri. Mwanangu akaona kiredio amepotea. Haya jamani, mimi naitwa Kiredio. Redio ni nini? Nyumbani kwenu redio ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya habari, burudani na mawasiliano. Lakini ghetto, redio ni kifaa ambacho kinapiga kelele ili kuzuia kelele zisitoke ndani. Mimi nilikuwa na of course mzee wangu ameshatangulia mbele za haki. Mzee wangu alikuwa muuni sana. Kwa siku moja nilimuuliza, mzee, oya, kama unataka kwenda Moshi, pita mitaa yote lakini usipite Njoro. Njoro kuna waizi. Njoro kuna waizi kiasi kwamba waizi wa maeneo mengine ya Moshi wakishaiba, nasikia, oh mwanangu, saa ngapi hapo? Saa 12, tusipite Njoro. Yaani Njoro kuna waizi mpaka waizi wenyewe wanaogopa. Njoro polisi zimechangamka sana. Lakini sio kwa sababu ya waizi. Kwa sababu ya losi ripoti. Yaani kila mtu ameibiwa pa losi ripoti. Mtu ameibiwa pa losi ripoti. Yaani unafika mahali unachukua losi ripoti ya losi ripoti. Ya unafika mahali, wewe nini? Losi ripoti mwanangu. Nini? Ya nini? Losi ripoti. Umepoteza nini? Losi ripoti. Yaani wanaiba mpaka losi ripoti.
Yes. Habari za muda huu? Habari za muda huu jamani? Okay, kuna kitu kimetokea nadhani kinawekwa sawa na tutapata information very soon, ila naomba tupunguze pressure, tuwe vizuri tu ndugu zangu, yaani tusipanic.
Karibu. He's fine. He's gonna be better. Sawa? Msipanic. Sawa sawa. And I think tulikuwa tuna two acts zimebaki, lakini I don't think you'll be able to listen on or any of them, right? Kwa hiyo let's just be calm, alafu we'll keep you posted anytime. Sawa? He's fine. He's fine. He's fine. Just pray a little bit. See ya? Thank you. DJ. Smooth, something smooth.